We love you, Father.
Tunakupenda sana Baba.
This is a rare occasion
Hii ni hafla ambayo ni adimu,
where different people from different ethnicity meet
ambako watu wa aina tofauti tofauti wanatoka mahali mbalimbali kuja hapa
because of the Lamb of God.
kwa sababu ya mwana-kondoo wa Mungu.
Thank you.
Asante.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu,
you are our friend.
wewe ni rafiki yetu.
This is your church.
Hili ni kanisa lako.
This is your mountain.
Huu ni mlima wako.
We are your people.
Sisi ni watu wako.
We love you so much.
Tunakupenda sana.
That's why we come to hear from you
Ndio maana tumekuja kusikia kutoka kwako na kupokea kutoka kwako.
and to receive from you. I descend the Holy Spirit so that Jesus can ascend.
Ninashuka ili Bwana Yesu ainuke.
I disappear, you appear.
Ninapotea, wewe ujitokeze.
Take all the glory from the beginning to the end.
Chukua utukufu wote kuanzia mwanzo hadi mwisho, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. And everybody say amen.
Na kila mmoja aseme amen. Ongeza makofi yako kwa Roho Mtakatifu.
So, why are you here today?
Kwa nini uko hapa leo?
What made you to come here?
Nini ambacho kimekufanya ufike hapa leo?
Tena mashambani.
In the farming places.
Many people are used to go to city center,
Wengi wamezoea kwenda mjini,
but you have traveled all the way to suburbs here.
lakini umekuja katika vijiji huku mashambani.
Why are you here?
Kwa nini uko hapa?
Okay, let me keep the ball rolling.
Naomba mpira ni usukume uendelee kwenda.
You may answer by your own,
Unaweza kujijibu wewe mwenyewe binafsi, lakini najua kwa nini uko hapa.
but I know why you are here. Some of you have escorted their beloved,
Baadhi yenu mmewasindikiza wapendwa wenu
unknowingly that you are a call from God.
pasipo kujua kwamba ulikuwa na wito wa Mungu mahali hapa.
By coming here,
Kwa wewe kuja hapa leo,
not really that you came for your beloved.
sio kwamba umekuja kwa ajili ya mpendwa wako.
There's something that God wants to do in your life.
Kuna kitu ambacho Mungu anataka ufanye kwenye maisha yako. Mungu anataka afanye kwenye maisha yako.
You won't get out of this place as you came.
Hautatoka mahali hapa siku ya leo kama ulivyoingia.
So I appreciate the presence of the Lord.
Kwa hiyo ninashukuru uwepo wake katika uwepo wake.
And the Holy Spirit is here
Na Roho Mtakatifu yuko hapa
to minister to us today.
kutuhudumia siku ya leo
In the reality.
katika uhalisia.
Amen.
Amen.
In the reality.
Katika uhalisia.
I'm sensing the presence of angels, many of them.
Na uhisi uwepo wa malaika wako wengi sana mahali hapa.
And not only that I'm sensing,
Na sio tu kwamba nahisi, wako hapa.
they are here. Am I talking to people behind there?
Je, ninaongea na watu kule nyuma?
They are multitude there.
Wako wengi sana huko.
So don't get amazed.
Kwa usishangazwe.
Somebody may touch you and you may find running to altar.
Utahisi mtu anakugusa ukajikuta uko madhabahuni unakimbia kuja huko.
Am I talking to people of God?
Ninaongea na watu wa Mungu.
Yes, they are here.
Wako hapa.
It's a mountain of God.
Ni mlima wa Mungu.
So I also acknowledge the presence of various men of God and women of God.
Kwa pia ninautambua na kuheshimu uwepo wa watumishi mbalimbali wa Mungu
We're here to celebrate our 15th graduation.
ambao wako hapa kuweza kusherehekea mahafali yetu ya 15.
I salute you all.
Ninawasalimu wote.
Amen.
Amen.
So you are all welcome.
Kwa hiyo wote mnakaribishwa.
And this is not a normal graduation, as you may find it.
Na haya sio mahafali ya kawaida kama unaweza kugundua.
You know, if I do some
Hatufanyi vitu ambavyo watu wamezoea kuvifanya.
We're doing what our Father wants us to do.
Tunafanya kile ambacho Baba yetu anataka tukifanye,
And we are going to do it.
na tunaenda kukifanya
Because He's here to lead us by His Spirit.
kwa sababu yuko hapa kutuongoza kwa Roho wake,
And whatever He wants us to receive, we are going to receive.
na chochote anachotaka tupokee tunaenda kukipokea.
So while you are here,
Kwa hiyo hali ukiwa hapa,
this is not a normal house.
hii sio nyumba ya kawaida.
Keep your phone closed.
Zima simu yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Keep your phones closed.
Zima simu yako
Be in the prayer mood.
kwa katika hali ya maombi.
You may think you have escorted someone here,
Unaweza kufikiri kwamba umemsindikiza mtu hapa,
but allow me to tell you this.
lakini naomba uniruhusu nikwambie,
You're going to meet God today.
unaenda kukutana na Mungu leo.
Amen.
Amen.
Somewhere in between.
Mahali katikati,
Somewhere in between.
mahali katikati,
As we continue with our service,
tutakapokuwa tunaendelea na ibada yetu,
you'll be touched.
utaguswa.
How, I don't know.
Namna gani sijui,
But I urge you
lakini nawasihi
to be in the prayer mood.
kuwa katika hali ya maombi.
I'm not going to give you a normal speech
Sitaenda kuwapa speech ya kawaida, risala ya kawaida ambao mmeizoea.
that you are used to. But I do call it a state, I mean a divine state banquet.
Lakini mimi naita ni dhifa ya kitaifa.
So prepare your spiritual stomach
Kwa andaa tumbo lako la kiroho kuweza kufurahia mlo.
to enjoy the meal. Surely the Lord I serve
Kwa hakika Mungu ninayemtumikia
cannot allow to come here as you are
hawezi kuruhusu uje kama ulivyo
and go back as you came.
na kurudi kama ulivyoingia mlangoni.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesterday, as I was preparing my message,
Jana wakati nilipokuwa naandaa ujumbe, itasikikaje kwako?
but that was angelic, a group that was singing.
Lakini ilikuwa ni kundi la malaika walikuwa na wimbo.
The song is saying,
Wimbo unasema,
Hai Yesu, uhai Bwana, uhai milele.
you are alive Jesus, you are alive forever.
Uhai Yesu, uhai Bwana, uhai milele.
You are alive Jesus, you are alive Lord, you are alive forever.
Very simple song.
Ni wimbo mwepesi, kila mtu anaweza kawimba,
Everybody can sing. But it needs crazy people.
lakini tunahitaji watu ambao ni, tunasema vichaa, lakini watu ambao ni aggressive, sio vichaa kimwili, lakini kiroho.
Not crazy physically, spiritually. Because as I'm speaking now,
Kwa sababu ninapoongea sasa,
he's here live.
yuko hapa live.
Hallelujah.
Hallelujah.
Uhai Yesu, uhai Bwana, uhai milele, milele, milele. Uhai Yesu, uhai Bwana, uhai milele, milele, milele. Uhai Yesu.
Milele, uwai milele, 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 milele. Holy Spirit of God, take charge, take over, Lord.
Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua nafasi, chukua nafasi yako Bwana, katika jina la Yesu tumeomba, amen.
In Jesus' name, we have prayed. Amen. You may sit down.
Unaweza kuketi.
God is good.
Mungu ni